Hujambo mfuatiliaji na mtazamaji wa Dennis Kulwa Gospel Media popote ulipo, natumaini u mzima wa afya. Leo ikiwa ni tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka 2022, tunakuletea historia ya mtakatifu anayekumbukwa leo kama kanisa linamkumbuka leo, na ikiwa pia ni mwombezi kwa ajili ya mambo tofauti tofauti. Mtakatifu huyu ni Mtakatifu Antoninus, askofu wa Florence. Mtakatifu Antoninus alizaliwa mwaka 1389 tarehe 1 mwezi Machi huko Florence mjini Italia. Akabatizwa jina la Antonio Pierozzi. Baba yake aliitwa Nicolo na mama yake aliitwa Tomasina. Akiwa na miaka 16, Mtakatifu Antoninus alijiunga na shirika la Wadominican mwaka 1405 huko Fiesole. Alipewa maelekezo ya shirika na mwenye heri John Dominici, mwanzilishi wa shirika. Baadaye alipewa kazi katika nyumba nyingine za shirika katika miji mbalimbali. Kati ya mwaka 1433 mpaka 1446 alikuwa katibu katika ofisi ya mkuu wa shirika. Mwaka 1446 mwezi Machi tarehe 13 alisimikwa kuwa askofu wa Florence na Papa Eugene wa 4. Kati ya mwaka 1448 mpaka 1453 alipata heshima kubwa kutokana na jitihada zake katika majanga yaliyotokea katika jimbo lake, tetemeko na mlipuko wa magonjwa ya kuambukiza. Akiwa askofu, Mtakatifu Antoninus aliendelea kuishi maisha ya kitawa akifuata sheria za watawa wa Dominican. Mtakatifu Antoninus alikufa mwaka 1459 mwezi Mei tarehe 2, ibada ya mazishi yake ikiongozwa na Papa Pius wa Pili. Mwaka 1523 mwezi Mei tarehe 31 alitangazwa mtakatifu na Papa Adrian wa Sita. Watakatifu wengine wa leo wanaokumbukwa leo ni pamoja na Mtakatifu Damien wa Molokai, Mtakatifu Alpheus, Mtakatifu Aurelian wa Limoges, Mtakatifu Calepodius, Mtakatifu Catald, Mtakatifu Cataldus, Mtakatifu Comgall na watakatifu Ivan Mels, Mtakatifu John wa Avila, Mtakatifu Antoninus. Wenye heri na watakatifu wengine wote wa leo, mtuombee. Usiache kusubscribe kwenye chaneli yetu kwa ajili ya matukio na taarifa mbalimbali zitakazokuwa.